Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Azam mara mbili, kafungwa na Tabora, si ndivyo? Amefungwa na Azam mara mbili na EF yao, si ndivyo? Kwa hiyo ukiangalia takwimu ya huyu mtu, Yanga alikuwa na miaka 20 hawajakanyaga klabu bingwa makundi, si ndivyo? Yeye Gamondi amekuja kufanya hicho kitu, lakini yote kwa yote anaweza akafanya kazi nzuri ndani ya pitch, lakini akawa hana nidhamu. Kwa hiyo yote kwa yote management Dar es Salaam Africans walikuwa na maamuzi ya kuweza kufanya haya ambayo yametokea. Kwa hiyo ukiniambia ni compare mechi moja ni mcompare Ramovic na Gamondi, bado nitakuwa muongo mbele ya kamera yako na watu wote wanaweza kanihukumu.
Kwa consistency ya Yanga unaiona wataenda kufanya performance bora au kufuzu hata robo finali?
Mimi naamini bado Yanga kuna mechi tano na Yanga anapokuwa away, mimi naamini kila mtu anafahamu Yanga huwa wanajituma, wanakuwa na spirit kubwa sana, wanaweza kwenda kupata matokeo. Kwa nini Al Hilal sijui hawa timu ya Ibenge wamekuja kupata matokeo kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa? Yanga wanaweza kwenda kupata matokeo kwenye uwanja wowote. Kikubwa ni mipambano, no, wachezaji watengenezwe kisaikolojia. Mimi naamini mikakati ipangwe, nini Yanga wanakihitaji na kwa nini wamepoteza mechi ya leo. Mimi naamini chochote kinawezekana ndani ya pitch.
Pengine kukosekana kwa Clement Mzize imechangia magoli haya mawili kutikisa nyavu za Diarra.
Hapana, hapana, siwezi kuamini hicho kwa sababu Dar es Salaam Young Africans hii tunaiona ilifika robo finali, alikosekana Pacome Zouzoua, alikosekana Yao Yao Kouassi, alikosekana Aucho Halidi fundi wa mpira, si ndivyo? Lakini Dar es Salaam Young Africans tukaona imefika kwenye robo finali, walikuja kutolewa na Mamelodi Sundowns, si ndivyo? Lakini ni approach ya kocha, alipanga wachezaji gani ambao walikwenda kukava zile nafasi na kuwazibia mianya ya wapinzani, si ndivyo? Yanga kuweza kupata matokeo, lakini walishindwa kufikia malengo ambayo waliyapanga. Yote kwa yote, sitaki kusema kwamba the team Yanga wana wachezaji zaidi ya 30. Anapokosekana mchezaji mmoja, ndio maana kikosi kipana wanakwenda kupress mchezaji. Lakini ukisema kwamba kwa Aziz Ki kukosekana leo, no, wa nini Mzize akikosekana Aucho, bado hujawatendea haki hawa wachezaji ambao walikuwepo leo, kwa sababu Mudathir Yahya, asili ya Mudathir Yahya namba 6 tumemuona amecheza mpira mzuri, lakini kuna ile natural namba ya mtu anakuwa anajisahau, kwa sababu ukimwangalia Halid Mudathir Yahya ni mtu wa kuassist, ni mtu anafunga, anakuwa anajisahau saa nyingine, kumbe niko mbele, kumbe niko nyuma. Na ni wakati lineup inaanza kutangazwa, mimi nikawa najiuliza maswali mawili, kati ya Duke Abuya na Mudathir Yahya Abbas, ni nani atakuwa na discipline ya kukaa chini na mabeki kama Khalid Aucho? Nikawa najiuliza maswali nikasema, kuna Mjerumani pale, ngoja tuangalie ataingia na approach gani, na atakuwa ametoa maelekezo kwa watu wawili ambao wana asili ya kukimbia muda mwingi tofauti na Khalid Aucho. Kwa hiyo nikawa naangalia nikakuta kwamba Mudathir Yahya ndo alipewa majukumu ya chini kukabiliana na Ibrahim Bacca na Dickson Job. Kwa hiyo nikamwangalia alicheza kwa discipline nzuri, lakini kwa sababu Yanga alikuwa anahitaji mechi kwa asilimia kubwa, nilikuwa namuona Mudathir Yahya anavutika kwenda mbele. Kwa hiyo discipline kidogo ya namba 6 asili ilikosekana. Mimi naamini uongozi wa Yanga haya yaliyotokea leo wameyaona. Dirisha dogo ndo hili linakuja kesho kutwa, wataingia sokoni kwenda kuwachukua watu ambao wana watu ambao ni asili kama namba 6. Yanga wana shida namba 6. Khalid Aucho kidogo ukiangalia sasa hivi age imekwenda. Inahitajika mtu aje mpambanaji ambaye anakuja kuzima kama yeye, kuwa na discipline ya kutokuwa na tamaa ya kwenda kushambulia. Mimi naamini Yanga muda bado wanao. Yanga wana mechi 5 za upinzani kwenda kuhakikisha wana qualify kwenda makundi.
Ubora wa Prince Dube unaozungumziaje? Ameshindwa kupata matokeo leo.
Prince Dube ni mchezaji mzuri sana. Ila mimi naamini kuna watu wanamkataa. Lakini huyu huyu Dube wakati Yanga wako pre-season South Africa, si ndivyo? Aliweka goli nyingi sana, si ndivyo? Lakini mimi naamini striker yoyote anapokosa kufunga kuna consistency ile nzuri ambayo anatakiwa awe nayo. Ikikosekana kuna confidence mchezaji anakuwa inamtoka. Kwa mimi naamini kikubwa afanyiwe counseling tu. Na hata pia ukiangalia sabu kocha ambayo amekwenda kuifanya kumtoa Maxi pia Nzengeli, si ndivyo? Anamuingiza Chama. Chama anakwenda kukutana na Aziz Ki. Wao watu asili yao hawakabi. Wanakuwa wewe umeenda kujikaba, umeenda kuikaba timu, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini na mheshimu kocha, ile ni taaluma yake, lakini kwa macho yetu sisi ya nyama ukimwangalia Aziz Ki hakabi, ukimwangalia Chama wale wana asili ya pasa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Dar es Salaam Young Africans kuna wachezaji pale ndani ya Yanga hawajitumi, hawajitoi sasa hivi kwa asilimia kubwa. Aidha kuna vitu viwili. Aidha sijajua ni ufalme, sijajua mabega yamewapanda. Hivi vitu natakiwa uongozi wa Dar es Salaam Africans wajaribu kuangalia mara mbili mbili. Haya mambo yalikuwa kwetu Simba Sports.
Tukawa tunasema mambo mengi sana, tukawa tunajaribu kuwapa maelekezo uongozi, na kweli waliyafanyia kazi kutoa timu yote kuingiza watu. Sasa hivi nimeona hii hali imeingia Dar es Salaam Young Africans. Viongozi natakiwa wawe wakali sana, kwa sababu kuna watu wanaweza leo wakaongea kocha mbaya. Unajua wakaongea kocha mbaya, maskini ya Mungu.
Baya hafai.
Hata wiki hana ndani ya Yanga.
Mechi yake ya kwanza.
Na hata ukiangalia mifumo alioingia nao leo, ameingia na mfumo wa Gamondi. Yanga wamecheza na mabeki wanne, wamecheza na viungo wawili, wamecheza na watu watatu wa juu, wamecheza na Dube mmoja. Huu ni mfumo wa Gamondi, si ndivyo? Na baadaye yeye mwenyewe alikuja akacheza kama vile 4 4 to 4, si ndivyo? Kwa sababu juu alikuja ili aje atengeneze kitu Mudathir haya, kwa sababu ni mtu wa kuhama, aweze kupata msaada mkubwa chini ili na yeye aweze kuipush timu. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini mashabiki wa Yanga watulize tempa. Huu ndo mpira na hii ni klabu bingwa.
Ndio mpira. Klabu bingwa.
Hii sio NBC, hii ni klabu bingwa. Watu wanacheza akili nyingi sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema mimi nacheza position kubwa nyingi, na mtu akawa hana position kubwa akaenda kukuadhibu. Klabu bingwa watu wanacheza klabu bingwa zaidi na kuweza kupata matokeo.
Sawa, lakini ukimtazama Ibenge bado anaendelea kuwa bora katika nafasi yake, na kama Young Africans ameshindwa kupata matokeo katika uwanja wake wa nyumbani, ukubwa wa Young Africans sasa uko wapi?
Dar es Salaam Young Africans bado ukikompea na Al Hilal, Al Hilal hawa Yanga ni mdogo. Amezidiwa kwa ubora wa hii timu, lakini mimi naamini ubora huo sio kusababisha kwamba yeye aweze kufungwa. Anaweza pia kuwa mdogo na akapata matokeo. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini ni kupanga mikakati, kurudi kwenye kiwanja cha mazoezi kupanga mikakati. Mimi naamini kila kitu kinawezekana, sister.
Sawa. Kesho mnashuka hapa dimbani kukabiliana na Bravos, pengine Samu mtachomoka?
Bila shida. Bila shida.
Na
Bravo ile ni kama Mtibwa Sugar. Serious, Bravo kama Mtibwa Sugar.
mapema sana Samu.
Kwa sababu Simba wana namba 10 bora, unamjua Charles wa hatari. Yule hana mambo mengi sana. Yale anakokota mpira, anao mpira, anakaa na mpira, yule hana.
We.
Yule tachi moja ameshamjua mtu yuko kwenye shimo anaiweka. Na yeye akiangalia mazingira golikipa amevutika wapi imo. Si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini Simba Sports Club kesho wachezaji wakiamka vizuri. Si ndivyo? Kesho tusogee hapo baada ya kupiga kula.
Lakini hata wenzako walisema pira la leo itakuwa ni gusa achia twende kwao. Kimewakuta hapa.
Mimi kwa
Uone kama umeanza kujiamini mapema Sam.
kikubwa ni heshima, kwenda kumheshimu opponent yoyote unaokutana naye. Lakini katika kumheshimu mpinzani ambaye unaenda kushinda naye, unamwangalia uzani wake. Tumemuona Bravo alikuja kucheza na ndugu zetu hapa Coastal Union, Coast alifungwa 3, akaja hapa akazuia sare, si ndivyo? Kwa hiyo tumemuona ni timu nzuri, timu yoyote ambayo iko kwenye mashindano ina maana lazima umheshimu. Kwa hiyo kikubwa ni timu ya Simba kwenda kuwaheshimu wapinzani ambao wanakutana nao. Mimi naamini baada ya kupiga kula Benjamin Mkapa.
Na wananchi wanasema hivi, leo ndo ilikuwa boli, kesho ni siku ya kupiga kura.
Sasa leo kulikuwa kuna boli? Kulikuwa kuna boli leo hapo? Kila
Ndio tuambie wewe sasa. Kesho siku ya kupiga kura ujue.
sister, leo ilikuwa kuna vichekesho kwa sababu kama umeshindwa kufunga, basi ina maana kulikuwa kuna shida. Si ndivyo? Kwa hiyo haya makosa ambayo wameyaona Simba leo uwanja wa Benjamin Mkapa, sidhani kama wao kesho pia wanaweza karuhusu hivi vitu vitokee.
Na ukiangalia mko nafasi ya kwanza kwenye kundi.
Simba ndo mkubwa pale. Ukimwacha yule jamaa yule wa Tunisia, Simba pale ndo mkubwa kwa sababu yule jamaa yupo vizuri zaidi na ndo mtu ambaye tuna hakika leo tunakwenda naye.
Kwa tegemea kumuona jina mimi Mavambo. Na muhitaji siku hizi.
Bwana yule kwanza mzee Saidi anamuita Petiti.
Debra Fernandez nani? Petiti. Hebu nipigie ile mnamuhitaji. Maana siku hizi tukisema Mavambo mnaturekebisha.
Mimi yule ni Deborah.
Au aseme huyu. Sema anaitwa nani?
Hamna kitu pale.
Sema jina lake.
Hamna kitu pale, ndio jina lake hilo.
Ya, mpira utakuwa mzuri sana kesho. Mimi naomba wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club wajisogeze uwanjani ili waweze kupata burudani halisi. Mimi naamini Simba kesho tunaenda kupata burudani nzuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante.